Mwana has_billion, leo ni siku ambayo Diamond alikuwa na shoot, na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo amevamiwa, basi mna kitu ambacho mna uwezo wa kukisimulia. Lakini kwa wale ambao hawajaona kile ambacho kimejitokeza, hebu tutazame hii video kidogo, alafu nikupeleke kwenye kile ambacho na yeye amekizungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwana has_billion, nilipokea hii video kutoka kwa moja ya mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia moja ya wana has_billion ambao wana ukaribu sana na sisi, ambao amekuwa akifuatilia yale ambayo yanaendelea, na of course amekuwa ni chanzo pia cha baadhi ya taarifa. Baada ya mimi kuweza kuipokea hii taarifa, nimebidi niende kwenye akaunti ya Diamond Platnumz, nikapita Insta story. Kwa bahati mbaya, kwa upande wa Insta story sikuona kitu chochote kile, lakini pia nikaachana na Insta story, nikaenda pia kwenye akaunti zingine za watu wa karibu, kwa sababu kwa Diamond haikuposti chochote na hajashare chochote. Baada ya kupita kwenye akaunti zingine, nikafika mpaka kwenye akaunti ya WCB Wasafi, ndio nikawa nimekutana na hii video ambayo inaonyesha namna ambavyo mashabiki wamemvamia wakati anashuti na akawa ameshindwa kabisa kufanya lolote. Alikuwa anazungumza hivi.
Mimi sijui wenzangu wanaweza vipi, mimi sielewi.
Pole. Yaani wallahi. Ona kwa kijana.
Naona mimi tabu muda mrefu kushiriki Tanzania, maana kila napoenda kushuti ndio kama hivi unavyojua. Hawezi kulalamika, ni upendo.
Kweli kwa kumshukuru Mungu pia
Sana shangaa wenzangu wanaweza
Hivyo ndivyo ambavyo mambo bwana yameweza kujitokeza, na of course mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa na kusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, basi wacha pia niweze kusogeza kwenye hii update pia kama ambavyo pia na wewe umeweza kuiona. Yapi ni maoni yako mwana has_billion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.